Msimamizi wa miliki wa shirika la TANESCO nchini Eric Mwageni amesema watu wasiokuwa waaminifu wamevamia eneo la kituo kipya cha kupoozea umeme cha Luguruni ambacho ujenzi wake unaendelea, ambapo wavamizi hao wamezungushia eneo hilo nguzo zao ili kuonyesha wanamiliki kihalali eneo hilo wakati sio kweli. Mwageni amesema watu hao wamevamia eneo hilo la shirika la TANESCO ambapo waliweka nguzo zao kati ya Aprili 16 na 17 mwaka huu kwa lengo la kuonyesha eneo hilo ni la kwao. Aidha, Mwageni amebainisha kuwa watu hao walilipata eneo hilo la ekari 4 kupitia watu ambao walilipwa fidia ya zaidi ya shilingi milioni 700 na kisha eneo hilo wakalifanyia usafi na kulimiliki.
Mimi naitwa Eric Mwageni, ni msimamizi wa milki ya TANESCO. Kwa maana kwamba ni afisa ardhi ambaye ninahusika na usimamizi wote wa maeneo yanayomilikiwa na shirika la umeme Tanzania TANESCO.
Labda tatizo nini hasa katika eneo hili?
Tatizo linalotokea maeneo haya naweza kusema tu ni baadhi ya watu ambao sio waaminifu kwenye miundombinu ya shirika. Wanajaribu kutake advantage au kupata faida ya mali za shirika. Kwa maana ya kwamba kwa mfano eneo hili ni eneo la shirika la umeme Tanzania TANESCO na lilipatikana mahususi kwa ajili ya kusupport au kusaidia shughuli za substation hiyo ambayo inajengwa hapo nyuma yangu. Kwa maana kwamba ili kituo kile pale kiweze kufanya kazi ni lazima baadhi ya miundombinu iweze kuwekwa hapa. Na kama unavyoona eneo hili ni karibu kabisa na transmission line hiyo. Kwa hiyo connections zinakuwa ni rahisi. Sasa kwa sababu miundombinu yetu sisi mara nyingi miradi yetu inachukua muda mrefu kukamilika. Kama unavyoona ujenzi wapo unaendelea, lakini hapa itakuja kuwa kama ni phase 2. Sasa watu wakiona pametulia tulia kama hivi, basi wale ambao sio waaminifu wanaanza kuona kwamba labda anaweza akamuuzia mwenzie akafanya nini, na ndicho kinachofanyika hapa. Kwa hiyo palikuja mtu siku ya Jumamosi, siku moja kabla ya Pasaka, kama unavyoona ndo akaweka hizi nguzo unaziona huku na kutuaminisha kwamba ile eneo ni la kwake, na kama unavyoona matangazo ambayo ameyaweka hapa. Lakini kimsingi ni eneo la shirika ambalo liko kwa ajili ya miundombinu ya shirika.
Labda nyinyi mmefanya jitihada zote za kufahamiana na huyu mtu,
Hajaja kwetu moja kwa moja, ila baada ya kuona hili zoezi linaendelea hapa tukasema hapana, kwa sababu sisi ndio wamiliki wa hili eneo, tuchukue hatua, kwa maana kuja kuondoa hii miundombinu yake, na kama ataona umuhimu wa kuja kwetu basi atakuja.
labda mnatoa tahadhari gani sasa?
Tunatoa tahadhari kwa kweli kwa hawa watu ambao sio waaminifu. Wanapoona maeneo kama haya wajaribu pia kushirikiana na uongozi wa serikali za mitaa au watendaji wa kata na nini, ili kuweza kupata taarifa sahihi za nani ni mmiliki wa hilo eneo.
Na eneo lina ukubwa gani?
Hili eneo lina ukubwa wa takriban ekari 4 ziko hapa.
Na nyinyi mmelipataje?
Yes. Tulilipata kupitia malipo ya fidia. Kulikuwa na wakazi wa awali ambao walikuwa wako hapa, tukafuata taratibu zote za kuwalipa fidia na kuwaondoa wale watu. Walikuwa wanaishi familia ziko hapa, mama tulibomoa majengo na kuhamisha baadhi ya makaburi ambayo yalikuwa eneo hili, na baadaye tulifanyia usafi na likabaki wazi kama hivi ambavyo unaliona mpaka sasa hivi.
Sasa leo mnaondoa hizo nguzo, lakini tunaamini kuna watu wataendelea kuja kuuziana haya maeneo. Vitu gani mtavifanya au mtaweka kuonesha ile eneo ni mali ya shirika?
Tutakachokifanya baada ya hili zoezi kuwa limekamilika leo, kwanza ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na mlinzi sasa, kwa sababu limeshakuwa ni eneo ambalo ni potential. Sisi tunasema ni eneo ambalo lina value yake iko kubwa na kila mmoja analitamani. Kituo cha mafuta hapa kinakaa, tutakujenga sijui hostel zinakaa, tutakujenga residential apartments zinakaa. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kulimiliki hili eneo. Sasa sisi kama shirika lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunalilinda kwa kuwa na watu ambao watakuwa hapa maeneo yote, ku make sure kwamba hakuna ambacho kinafanyika.
Lakini kwa nini hamuoni sababu ya maeneo ambayo mnayamiliki nyinyi kisheria, aidha mmeyanunua au mmeyapata kutoka Wizara ya Ardhi, kuwa na alama zinazoonyesha kwamba ni eneo lenu ili watu wengine wasiweze kuvamia?
Ndio. Ni kweli hicho tunachozungumza, na hilo zoezi limekwisha anza. Maeneo mengi ambayo tunamiliki TANESCO kwa nchi nzima utakuta ama yana fence au yana matumizi fulani ambayo yanafanyika. Sasa kwa eneo kama hili, hili eneo ni jipya kwa shirika. Na ndio maana tokeo kama hili linatokea kwa mara ya kwanza hapa. Ila ukienda kwenye miji mikubwa kama Mwanza, Mbeya, ukienda Arusha, ukienda wapi, utakuta maeneo yale yako fenced na kuna activities ambazo zinafanya nini, zinaendelea. Kwa hiyo tumelinunua 2017 kwa milioni 743.
Mlinunua mwaka gani? Kwa gharama gani?
Kwa upande wake, mkazi wa eneo la Kisopo barabarani alisema anachofahamu eneo hilo lililovamiwa awali lilikuwa likimilikiwa na Mama Kingazi ambaye aliwauzia shirika la TANESCO.
Kuna eneo lile ambalo liko mbele yenu kwa maana ya barabarani kule, labda unamfahamu mmiliki wa eneo lile?
Mmiliki wa awali kwa jina mpaka nipekenywe kwenye ramani zangu, maana tulikuwa tunapakana naye awali, sikuwa napakana na wote wenye majengo. Yule mama ambaye baadaye aliuza, alijenga nyumba kidogo na wakakaa wafanyakazi wake, baadhi yao nimeshirikiana nao hata kuwaweka humo wakati wa ujenzi. Huyo mama akauza kuiuzia TANESCO. Sasa kwenye swala hili la nguzo, kama alivyoongea mwenzangu wa awali kwamba nguzo zile za muda mfupi sana, sidhani hata kama mwezi unafika ule, Mwezi sasa kama unafika zile hatujamuona mwenzetu ambaye aliweka. Kwa hiyo uwekaji ule tulikuwa tunakini kwamba ni TANESCO hao, kwa sababu idea niliwahi kuipata mwanzo kwamba wale walitaka kujenga ile substation ambayo iko pale, upimaji ukaonyesha pana maji na nini, ndio wakahamia pale kwenye laini yao. Kwa hiyo tukawa tunajua ni majirani zetu. Sasa tumepata bahati ya TANESCO. Sasa ule ujenzi wa nguzo nani kaweka hatujajua, kama anavyo ambaye mwenzangu ni wa second zote hii yuko hapa bado naye hajaona mtu. Bahati mbaya mimi natoka toka kidogo kuzunguka kwenye miji yangu mingine.
Aha. Na labda wewe upo hapa kwa muda gani?
Mimi hapa niko toka mwaka 96. Hapa jengo hili hapa toka mwaka 96.
Na kumbukumbu zako, labda huyu mama aliuzia TANESCO mwaka gani?
6 5 ni muda.
Je, labda uwekaji wa zile nguzo nyinyi mlipata kushuhudia?
Hapana, uwekaji wa nguzo kwa kweli maana mpaka na sisi sasa, maana hata zile harakati za kawaida za ujenzi tungeweza kuwaona watu bila hata kama wasingeripoti. Hatujawahi kupata kuona watu wanaweka nguzo wakati gani wewe. Na sisi tumefikia kuziona.